Ebana, kama jana ulikaa sana Instagram, ukapita sana Instagram, of course ulikutana na trending ya kuhusiana na mtoto wa Harmonize na pia kuhusiana na Sarah kukanusha madai ya Harmonize kusema kwamba yule mtoto aliyemposti ni wa kwake, kwa maana Sarah anasema kwamba Harmonize hawezi kupata mtoto, kwa hiyo alichoamua ni kuiba mtoto na kudanganya watu, na alizungumza hivyo akiposti kabisa na taarifa za DNA akisema kwamba DNA zinakataa kwamba Harmonize yule ni mtoto wa kwake. Sasa mambo yakawa mengi sana, watu wakacomment, wengine wakazungumza kwamba inakuwaje mtu wake wa ndani na wa karibu kabisa anakataa, na kama anakataa huenda kwamba kinachosemekana ni kweli kwamba yule mtoto sio wa kwake. Sasa leo kupitia akaunti yake Instagram, msanii Harmonize amemposti mtoto akisema kwamba anatarajia kufanya shopping na mtoto wake kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kumtambulisha kwa Watanzania, na akiuliza watu kwamba ni duka lipi la nguo za watoto litakuwa ni vizuri kabisa kufanya shopping na mtoto wake kwa mara ya kwanza kabisa. Kama unavyofahamu kwamba shopping ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kinadumisha na kuonyesha upendo kati ya mzazi na mtoto, kitu ambacho huenda Harmonize hakuwahi kukifanya kabisa mara ya mwanzo kabisa huyu mtoto alipozaliwa, lakini kwa sasa hivi anatarajia kukifanya kwa maana tayari ameshamtambulisha kwa Watanzania, ameshamtambulisha kwa dunia na kila mtu anamfahamu Zuleha ni mtoto wa Harmonize au Harmonize tayari ana mtoto wa kwanza. Lakini hii tukumbuke, kwenye moja kati ya show zake kwenye stage Harmonize alizungumza kwamba anatarajia kupata mtoto na Sarah, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba Sarah ni sponsor, akakanusha akasema kwamba inamuumiza sana watu kusema Sarah ni sponsor wakati anatarajia kupata mtoto, Sarah ni mjamzito na vitu kama hivyo. Lakini issue kama ilivyokuwa, kama ilivyoenda, Sarah amezungumza, amesema kwamba mchizi kama hana kizazi na vitu kama hivyo. Jambo lingine ni kwamba jana kwa mara ya mwanzo kabisa wakati Harmonize anamtagi na kumtambulisha Zuleha alikuwa na followers kitu kama 7,000, bado hakufikisha K, lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia ana K 22 na watu wanazidi kumfollow, watu wanazidi kuongezeka. Na wakati ameanza kupata K, account ilikuwa private, lakini sasa hivi account imefunguliwa, kwa unaweza ukamuona mama yake, kwa sababu kuna video clip ambayo inamuonyesha akiwa na mama yake akiwa ndani ya gari wamejisnap na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndo mambo ambayo yanaendelea. Mtoto anaenda kufanya shopping na baba yake kwa mara ya kwanza kabisa.